Zitakuwa bayana siri.
إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها إلى جنات النعيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فموضوعنا اليوم في خطبتنا كيف يتم هدف الصوم. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Waislamu, kwanza kabisa ninakuhusieni, lakini pia vile vile na kuhusia nafsi yangu katika swala zima muhimu na nyeti, swala la kumcha na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mazungumzo yetu ya leo katika hutuba yetu hii ya Ijumaa, vipi litafikiwa lengo la saumu? Na ili tufikie lengo la saumu ni wewe na mimi mfungaji kuelewa maana ya saumu. Maana ya saumu lughatan, kilugha kama walivyoeleza wenyewe wenye lugha yao ya Kiarabu, al-imsak ni kujizuia. Lakini maana ya saumu kiistilah au kisheria, al-imsaku ala wajhin makhsus fi zamanin makhsusin biniya min tulu'i al-fajri ila ghurubi shams. Hapa tukielewa maana ya uchambuzi kimatumizi ya kisheria ya neno saumu, tutajua namna gani tulifikie lengo la saumu. Al-imsak ala wajhin makhsus, kujizuilia katika njia maalum.
Fi zamanin makhsus, katika muda maalum, binia, kwa kunuia kwamba wewe unajizuilia kula na kunywa na kumuingilia mkeo wa halali na kuingiliwa na mumeo wa halali mchana wa Ramadhani, na kutosema urongo wala kufanya khadaa wala ghushi katika muda maalumu kwa nia. Na nia yenyewe si nia ile kama wengine wanafunga safari, niende msikiti fulani nikanuizwe. Nia yenyewe unatakiwa ulale nayo moyoni mwako kwamba mimi mpaka kesho nitakuwa nipo ninaendelea na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka asubuhi. Hilo ndilo lengo, tofauti na wengine wanavyoichukulia saumu kwamba saumu ni kujizuilia na kula na kunywa tu. Hapana, saumu pia inakutaka wewe mfungaji uhakikishe unaishi katika matendo mema, katika miamala mema. Kuuza uuze hali ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kununua ununue hali ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kukopa ukope hali ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kukopeshwa ukopesheke hali ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata mazungumzo yako na jamii inayokuzunguka mahala popote utakapokuwa, uwe katika hali ya kuwa ni mkweli kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyoeleza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ittaqillaha haithuma kunt, mche muogope Mungu sehemu yoyote ile utakayokuwa, mahala popote pale utakapokuwa, kazi yoyote ile utakayokuwa ukiifanya mbeleni mwako, uhakikishe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Ikiwa wewe unatenda ihsan, unatenda wema katika kazi zako, biashara yako, mambo yako. Wa maana al-ihsan, na maana ihsan an taabuda Allah, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaannaka tarahu, kana kwamba wewe unamuona Mwenyezi Mungu. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ikiwa wewe Mungu humuoni, basi tambua sehemu yoyote, katika mahala popote, kazi yako yoyote, mche Mwenyezi Mungu, jua Mwenyezi Mungu anakuona. Ndugu zangu, tunafunga saumu lakini hatufikii lengo alilotuambia Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kwa kusema, ya ayuhalladhina amanu, enyi ninyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, kutiba alaikumus siyamu, mumefaradhishiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale wa kabla yenu, lengo ili mufikie muwe la'allakum tattaqun, ili mfikie lengo la kumcha Allah. Mche Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuona fi jamii amalina wa fi harakatina wa fi sakanatina. Mwenyezi Mungu anatuona katika mambo yetu yote, harakati zetu zote, sehemu zote tunazotulizana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuona. Leo watu wanafunga saumu lakini bado wana porojo, bado wana propaganda, bado wanasema urongo, bado wanafanya khadaa, bado wanafanya ghush. Fakaifa yatimu hadafu saum, Vipi litatimia lengo la kufunga? Kufunga ndugu yangu sio kujizuilia na kula na kunywa, la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia na kutuambia ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, eni ninyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, mcheni, muogopeni, muhofini Mwenyezi Mungu katika matendo yenu yote. Lakini waqulu qawlan sadida, na mseme maneno yaliyonyooka, mseme maneno ya ukweli. Acheni uongo, acheni uzushi, acheni uzandiki, acheni fitna. Waqulu, semeni qawlan sadida, maneno mazuri ya ukweli yaliyonyoka. Sababu ya kuwa wa kweli, mkatenda matendo mema ya ukweli, amali njema, yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atakutengenezeeni mambo yenu, atakuboresheni mambo yenu. Lakini wayaghfir lakum dhunubakum, itakuwa ndio sababu wewe ya kusema kwako ukweli kusamehewa madhambi yako. Utasamehewa madhambi kwa kuacha uongo, kuacha unafiki, kuacha fitna. Wayaghfir lakum dhunubakum, Mungu atakusameheni madhambi yenu. Waman yuti llaha wa rasulahu, na yeyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kushikamana na yote yale ya kheri akayatenda na kuacha yote mabaya yasiyofaa akayaacha, faqad faza fawzan adhima, huyo mtu ajitambue kwamba kwa hakika atakuwa amefaulu. Tena kufaulu sio kwa daraja ndogo, atakuwa amefaulu. Ewe muuza soko, ewe mfanya biashara, ewe muuza mchele, muuza ngano, muuza tambi, muuza choroko, muuza kunde, muuza maharage, muuza, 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 kuwa mkweli katika biashara yako. Ewe mtumishi wa serikali, kuwa mkweli katika kazi yako na sekta yako. Ewe mwalimu, kuwa mkweli. Daktari, kuwa mkweli. Hakimu, jaji, kuwa mkweli. Kiongozi, imamu, kuwa mkweli. Usduku idha hadathtum, kuweni wa kweli pindi mnapozungumza. Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama fi yawmin min al-ayyam marra ila subrati ta'am wa ila sabrati ta'am, alikuwa akikagua, akipitia katika sehemu za mabiashara masokoni, akikagua ile bei rasmi iliyopo na kuangalia vitu vinavyouziwa watu vina ubora wa kiwango gani. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama alimpitia muuza ngano. Alipompitia muuza ngano, ile ngano juu inaonekana ni nzuri sana. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama fa adkhala yadahu fihi, akaingiza mkono wake katika lile shungi la ngano. Mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipoutoa ule mkono, aliutoa hali ya kuwa balalan, umeloa. Ile ngano imeloa, lakini ya juu iko safi. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama akamuuliza yule muuza ngano, ma hadha ya sahiba taam, kitu gani hiki? Jambo gani hili ewe muuza chakula? Ngano ni chakula, jambo gani? Akasema, ballalahu almatar ya Rasulallah, mvua ndio imeloanisha ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama akamwambia, nakubaliana na maneno yako. Kwa nini hiki kilicholoa umekiweka chini alafu juu umeweka kile ambacho hakikuloa? Kwa nini kilicholoa usikiweke juu watu wakione? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama akamwambia muuza ngano, man ghashana falaisa minna, yoyote mwenye kufanya khadaa, mwenye kufanya ghushi, mwenye kufanya utapeli, mwenye kutumia urongo kwa vitendo, Mwenye kutumia urongo kwa kauli, huyo basi hayupo pamoja na sisi, kwa sababu sisi Uislamu dini yetu ni safi, haitaki khadaa, haitaki ghushi, haitaki uongo, haitaki utapeli, haitaki fitna. Man ghashana falaisa minna. Tujiulize mimi na wewe na mwingine, je, katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani lile lengo la uchamungu tunalitimiza? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum